Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo kwa kiduchu tu fungua pamoja nami katika kitabu cha Marko au ukipenda Mark, sura yake ikiwa ni ya 7, tusome mstari wake wa 24 kuendelea hadi 29. Mark chapter 7 from verse 24 through to verse 29. Maandiko yanasema hivi, mstari 24, kwamba Yesu aliondoka hapo akaenda wilaya ya Tiro. Huko aliingia katika nyumba moja na hakutaka mtu ajue, lakini hakuweza kujificha. Hapo mwanamke mmoja ambaye binti yake alikuwa na pepo alisikia habari za Yesu, basi akaja akajitupa chini mbele ya miguu yake. Mama huyo alikuwa Mgiriki, mwenyeji wa Sirofoinike. Basi akamwomba Yesu amtoe binti yake pepo mchafu. 27. Yesu akamwambia, kwanza watoto washibe, kwa maana si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Lakini huyo mama akasema, ni kweli Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Yesu akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, nenda, pepo amemtoka binti yako. Nusu nifike tu pale. Huyu ni mama ambaye amefika mahali ambapo ameenda na amejua kwamba of course kikawaida hana haki ya kupata ile favor ambayo alikuwa anataka. Hana haki ya kupata uponyaji, hana haki ya mtoto wake kutendewa. Maana ukiangalia Biblia inasema kwamba alikuwa Mgiriki na kadhalika. Kwa hiyo basi, pasipo kwenda mbali, ni kwamba alikuwa mwenyewe hata anaelewa kwamba hastahili. Lakini cha ajabu ni kwamba huyo mama alienda pale na akamwambia, Yesu, nahitaji hivi na hivi. Alipomwambia, maana alisikia habari ya Yesu na akaenda, wacha nimwambie. Na alipomwambia, ukisoma pale Biblia inasema kwamba akafika mahala ambapo Yesu akamwambia, hai, si vema kuchukua chakula cha watoto alafu unapatia mbwa. Ha. Mama naye alipoambiwa hivyo, badala ya kasirika, ameitwa mbwa, ni kama mbwa, yani ni kama tusi. Hakukasirika. In fact, alipinduka na akamwambia, no, cha kufanya hata mbwa wakiwa chini ya meza wana mabaki ama na makombo, yale mabakishishi ya chakula, kinachobaki cha masta wake hutupia mbwa pale chini, mbwa wanakula. Kwa hivyo alikuwa anasema hata kama ni mbwa, mimi ni mbwa, niko na haki ya kula makombo. Sitaki, hata sitaki main meal, Nipe tu makombo, ile mabakishishi ile imebaki, nipe hiyo, nitatosheka. Kwa hivyo mama akawa, Yesu akaona akasema, kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya hiyo basi mwanao amepokea uponyaji. Na kweli mtoto huyu mama akapokea uponyaji. Na nikawa natafakari tu katika maisha haya ni mara ngapi nafikiria huyu mama angefika mahali a give up, wakati ambapo anaambiwa fanya hivi na vile, aseme akate tamaa. What could have happened? Sidhani kama basi angefaulu, sidhani kama nia yake basi angeafikia. Lakini basi napomwangalia alishikilia, akasema unitusi usinitusi, uniongeleshe vibaya usiongeleshe vibaya, yani ukubaliana nami usikubaliana nami, mimi kile ambacho nimekujia ni hiki, nataka tu kitendeke. Kuna watu ambao hufika mahali, nilisikia mtu mmoja akisema hivi kwamba hata kama utaniongelesha vibaya, hata kama utaniita majina, mradi tu nisaidie kile ambacho nahitaji. Labda ni deni anasumbuliwa, labda ni hela anahitaji, labda ni chakula. Kwa hivyo anasema hata ongee vibaya, ila hali tu unipe chakula. Wewe nipe chakula nile nishibe, hata kama utaniongea utasema wewe, utasema kile utasema, mradi nimeshiba, sina tatizo. Kwa hivyo unapoangalia pale, napata kwamba alifika mahali akasema liwe liwalo, ongea vile utaongea, lakini nisaidie mwanangu apone. Na katika maisha haya, mpendwa msikilizaji, we need such a spirit, roho ambayo nasema kitokee kile kitatokea, mimi nitamtumikia Mungu. Unakumbuka wale watumishi wa Mungu walisema hata kama hatatuokoa na ijulikane kwako kwamba hatutaabudu miungu. Yaani unafika mahali unakuwa na stand katika wokovu, unafika mahali unakuwa na msimamo fulani katika wokovu. Nobody can tunya you. Yaani hakuna kinachokutikisa. Mambo yakitokea hivi unasema mtetezi wangu yu hai.
Kwa hivyo basi ni vema mpendwa msikilizaji, wengi tumepoteza vitu vingi, tumepoteza ndoa zetu kwa kugive up haraka. Maana wakati ulifika mahali mtu akakuja akagonganisha wewe na mke wako, wewe na mume wako, you gave up so easily, na ukaachana ndoa yako. Kumbe iliyokuwa kineno ni ya uongo. Ulipokuja kugundua kwamba ilikuwa ya uongo, it was too late. Too late. Ni wangapi ambao tumepoteza chance zetu za kazi wakati ambapo ulifika mahali ukaambiwa wakati mmoja nilikuwa nahitaji, wakati nilikuwa naanza tu kazi, I wanted to do a certain business, na nikitaka kufanya biashara nikawa nahitaji capital ya kununua vitu fulani, na kwa sababu nahitaji hiyo capital nikawa ndio nimekuwa volunteer BHB, ndio huyo ndio anaajiriwa kazi. Kwa hivyo sina mihela sana, kwa hivyo hata kama ni payslip sina sana, so ndio nimeajiriwa tu. In fact nilikuwa na payslip moja, ya pili ndio ilikuwa inakuja, na nahisi this is the right time ya kufanya hii biashara. So what I did, nikaenda kwa rafiki nikamwambia, hebu nisainie hii, nataka kwenda kuchukua loan kwa bank. Akaniambia, he, hiyo bank gani? Hii bank fulani hii na hii. Kumwambia, akaniambia, ai, hiyo bank hiyo ni watu wa kabila, wewe si kabila hiyo, hii bank ni watu wa kabila fulani na wanapatianga tu loan kwa watu wa kabila hiyo. Na akakataa kunisainia akisema hata nikusainia ni quest, na akakataa kata kata. Nikasema, nikatafuta mwingine, nikatafuta mwingine, nikapata. Nilipoenda, la ajabu, nilipata hiyo loan. Kwa hivyo nikashinda. Huyu mtu alikuwa ananivunja moyo. Na of course hiyo loan, what happened, whatever I wanted to buy, walienda waliwaya tu pesa kwa hiyo kampuni, na hao wakapewa some documents, wakabaki nazo na nikamalizia kulipa, then they gave me back my documents. So naanza kufikiria kama ningevunjwa moyo na mtu ambaye alikuwa anasema kwamba hao ni wa kabila fulani, wewe sio hilo kabila hutapewa, then singepata. Na ni wangapi wetu ambao tumevunjwa moyo? Unaingia kwa uchumba na kwambia, hey, watu wa kabila fulani hao si wake. Hao si wa umechemsha. Na walipokuambia hivyo, huoi kabila my friend, unaoa mtu, huolewi na kabila, ni mtu. Kwa hivyo character ya huyo mtu si character ya kabila mzima. Ni vema upate kujua, ndio, ni vema upate kuangalia, lakini zingatia, angalia tabia ya huyo mtu. Je, ni kama vile watu wanavyosema ama yeye ni tofauti? Kwa hivyo ni wangapi ambao tumepoteza kazi zetu, biashara ambayo ilikuwa tuanzishe, saizi labda ungekuwa umeomoka mbaya na miela, lakini kwa sababu ulisikiza watu wakakudiscourage ukawacha, maneno yakakufanya ukakatiza. Huyu mama angefika mahali afifie, ameitwa umbwa, haseme mimi si umbwa haki, hai kwani nafanana umbwa, akata, then mtoto wake hangepona. Lakini mtoto wake alipona kwa sababu alishikilia, akasema liwe liwalo. Nawe pia popote pale ulipo, liwe liwalo. Wacha tushikilie Mungu, wacha tuweke imani, tujue kwamba unajua, naamini Mungu au unaweza pona. Lakini nasikia vile watu wanaongea kuhusu hiyo ugonjwa, labda ni kansa, labda nasema hii saratani, ai hii ni ugonjwa, ai hapana. Kwa hivyo unaamini Mungu kidogo, huku kwingine unakubaliana na watu. Kuna watu wamepona kansa, kuna watu wamepona HIV, kuna watu wamepona kila aina ya ugonjwa sugu. Hakuna linalomshinda Mungu. Ameuliza kwa maandiko kwamba is there anything too hard for me? Indeed there is none. Anayeweza yote. Kwa hivyo ni Mungu mwaminifu. Hivyo popote pale ulipo, usikate tamaa, acha tumtumainie Bwana tukijua kwamba ni yeye anayetuwezesha. Kwa hivyo acha nifike pale, lakini katika yote, don't give in so easily. Don't give in so easily. Shikilia liwe liwalo, ushindi utaupata. You are more than a conqueror in Christ Jesus. Amen. VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Shalom. Nashukuru sana kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Na katika yote, sijui ni yepi ambayo basi unakumbana nayo, sijui ni lipi ambalo unapatana nalo, lakini nipate kukumbusha tu kwamba katika yote wacha tumtumainie Bwana. Iwapo ungependa kusemezana nami, labda SMS tuombe pamoja na kadhalika, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Unaweza labda una swali, labda una jambo ambalo ungependa tusemezane, hiyo ndio nambari unaweza katumia. Vile vile pia kama ni SMS, WhatsApp, kupiga simu, WhatsApp call ni sawa, lakini na kama ni call, kama ni kupiga iwe between 9 and 6 jioni itakuwa vyema zaidi. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini tu, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, Click tukienda na subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link iko hapa juu tu, just highlight, copy and share, paste kwa page yako, status yako na kadhalika, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na bila shaka weka comment yako pale pia, na Mungu akutende wema popote pale ulipo. Kwa hivyo make sure you subscribe, usiondoke bila kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, usiondoke bila kusubscribe pale. Mungu akutende wema. Na katika yote nikumbushe tu kwamba mambo mengi twakumbana na maishani, iwe ni kwa masuala ya huduma, iwe ni kwa masuala ya uhusiano, iwe ni masuala ya taaluma, kazi, iwe ni masuala ya kila aina. Kuna mambo mengi ambayo tutakutana nayo, lakini katika hayo yote, kile ambacho nakusihi asubuhi ya leo ni kwamba licha ya yote, usiruhusu chochote kikuvunje moyo. Kuna mambo mengi, unaweza ukaitwa majina, umeitwa tasa, umeitwa majina, umeitwa wewe ndio ombaomba, umeitwa majina, umeitwa wewe mtoto kafiri, umeitwa yani majina ya kila aina, muuaji, mwabudu shetani, labda umeitwa majina hayo yote. Mwingine ukaitwa mtoto ambaye hana wazazi, wewe hauna baba. Naam, kuna majina uliitwa tu, lakini licha hayo yote yasikuzuie kufanya kile Mungu amekusudia ufanye. Shikilia imani yako, endelea na Mungu atakutenda wema. Hapa ni VMM, nawapenda sana. Tuadiane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bye bye, subscribe, click notification bell, na vile vile pia unaweza sema kwamba ningependa kuwa baraka tu kwako. Pia Mungu akutende wema. Vile Mungu anavyokuongoza ni sawa. Shalom and God bless you. I love you all. Mwah. Bye bye.